Naitwa Maregina, mkazi wa Kigogo. Mimi mjasiriamali tu, msusi. Hatua ambazo zipo ni kwamba wajumbe wanafahamu na hilo tukio sio mara ya kwanza. Ina maana Kigogo swala la wizi lipo sana tu. Watu tunalipa pesa za ulinzi shirikishi ambapo hata ukichelewa kulipa pia unakamatwa. Lakini sasa unakuwaje kama mtu unatoa hela ulinzi shirikishi na bado matukio kama yanatokea? Na sio kwamba ni hii asubuhi tu, ni muda wote. Yaani muda wote watu wakiamua kufanya mambo basi wanafanya. Ndio hivyo leo watu wamefanya mambo kama hayo, wamekamatwa. Basi kilichotokea ndio hicho. Hiyo amani sasa haipo. Angalau kidogo kwa sisi wengine tuna kidogo urafiki na kaka zetu. Ndio hivyo, yani kama ndio una jirani yako anakaa mtaa huu, unaweza ukatoka na simu yako, lakini otherwise lazima uweke huku upate kuondoka. La sivyo amani hamna. Mtu unaitembea kwa wasiwasi, kitu ambacho sio kweli. Ina maana watu angalie na sisi jamani. Angalau kidogo kuna kuwa na usalama, si una mwanaume kidogo kidogo mtu anaonekana kidogo anavutavuta. Kwa hiyo hata kuangalia unajua kabisa pale.
Wito wangu kwa serikali, yani waangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu watu huwa wanaumia sana hasa mtaa huu, kwa sababu wale ukuta hawana huruma, wanakunyang'anya bado wanakuchanja, yani wanakukata na visu, wanakuchoma visu, wanakupa majeraha. Kwa hiyo inatakiwa serikali, kwa mfano kama serikali labda za mitaa na nini, angalie kwa jicho la tatu, kama ni sungusungu, sungusungu walinde kwa ufasaha, sababu tunatoa hela za sungusungu sisi, tunalipa 1000 kila mwezi. Lakini mambo ndo kama haya. Sema wanaiba mpaka saa 12. Na sana sana hata wanabana hata hapo nyuma anachungulia, wakiona vipi wanakuvuta. Wakisha kutolea kisu tu unawapa, na ukiwapa wanachotaka bado watakujeruhi, wanaondoka. Mimi hapa sijawahi kukabwa. Ila nashuhudia hata hapo nyuma kwetu wanakabwa wengi.